Leo mkono hauna dhahabu.
Kama juma lililopita.
Nianze na saa kwa kumrushia salamu Steven Mukangai. Yule mtoto yule wa Ingonze.
Ingotse.
Ingonze.
Top scorer.
Ngurusumu, dunia ina mambo mengi na majanga yanayotokea tu kila wakati bila kutarajia, lakini majanga mengine hatuyajui na wakati huo huo tunayajua bila kuyajua. Hiyo ndiyo hali iliyompata Bwana Changanya mbele ya mke wake Tangawizi. Sijui, lakini ninajua ni kama ndoto. Maneno haya. Naam, ilikuwa Jumamosi, siku kama leo, saa 4 asubuhi tulivu. Bwana Changanya na mke wake Tangawizi walitoka wameshikana mikono kwa furaha, wakielekea kwenye gari lao mbele ya nyumba yao kwenye maegesho. Bwana Changanya alifungua milango ya gari, wakaingia ndani ya gari. Changanya akatia moto na kukanyaga kichapuo. Gari likaanza mwendo kuelekea kwenye duka kuu, yani supermarket. Kununua nini? Sijui, lakini ninajua ni kama ndoto. Maneno hayo.
Neno.
Walipofika dukani, Changanya aliegesha gari kando kwenye maegesho ya duka kuu. Tangawizi alishuka akatembea kuingia dukani kununua vitu. Changanya alibaki ndani ya gari kumsubiri. Baada ya Tangawizi kuingia dukani, ghafla alitokeza msichana mrembo akitembea bila mzigo wowote mkononi, ila alikuwa na kicha cha funguo za gari. Changanya alichanganya mawazo, punde akaamua kutoka garini kumfuata binti yule upesi upesi. Kwa sababu gani? Sijui, lakini ninajua
Kama
Kama ndoto.
kama ndoto.
anajichanganya huyo.
Ndugu Hassan, angalia kama mwalimu Sakwa yupo.
Akimbia msalani kidogo. Kumbe unamjua, sekunde moja ndani nyingine nje.
Najua.
Siri imefichuka kama ndoto.
Naam. Changanya alipomkaribia binti yule ambaye jina lake sijui, akasema, tafadhali dada, naomba tu namba yako ya simu, mengine tutazungumza siku nitakapokupigia simu. Alisema kwa uoga na wasiwasi. Mrembo alishangaa akamuuliza, hivi wewe ni nani? Tafadhali naomba uniambie. Changanya akasema, naomba tu namba yako ya simu, kisha nirudi kwenye gari langu. Mrembo akamuuliza, na mbona unaonekana mwenye wasiwasi hivyo ulivyo? Changanya akajibu, sijui, lakini ninajua ni kama ndoto. Maneno hayo.
Wataalamu wa kuomba nambari za simu.
Si vibaya.
Si dhambi.
Si dhambi. Unaomba ufanyie nini?
Ndiyo dhambi. Endelea.
Mrembo yule akauliza kwa udadisi na umbea, huku akichezea chezea funguo za gari mkononi kuonyesha kwamba ana laki. Akamuuliza, hilo gari lako liko wapi? Changanya alijibu akitetemeka, ni lile pale Mark X. Mrembo alishtuka kidogo, akakubali kumtajia Changanya namba yake ya simu kwa kimombo.
Nambari ya simu.
Akaanza 07 bla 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 bla.
07 6.
Changanya alipomaliza kunakili kwenye simu yake, binti yule aliondoka haraka bila kutazama nyuma. Changanya alimwangalia akienda, lakini punde tu kishindo cha kutisha kilitokea. Kila mtu alishtuka na wengine wakakimbia bila hata kujua anaelekea upande gani. Je, kulitokea nini? Sijui, Lakini mimi ninajua ni kitu kama ndoto.
Kama ndoto.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Changanya alitaka kukimbia akajifiche kwenye gari lake, lakini alipotazama, kumbe gari lake ndilo lililoangukiwa na mti mkubwa mpaka gari likabonyea kama mkate uliokanyagwa kwa mguu mzito. Watu walishangaa kutazama gari lilivyopondwa na kusetwa setwa kama boflo. Wakaulizana, dereva yuko ndani? Yuko hai au amekufa ama vipi? Kila mtu atasema sijui mie, lakini tunajua kwamba haya ni kama ndoto.
Kama ndoto.
Maneno haya.
Maneno hayo.
Tangawizi, yule mtu achanganya, alikuwa kwenye umati wa watu waliotoka mbio ndani ya duka kwenda kuona kilichotokea au kilicholipuka kule nje. Tangawizi aliangalia kwa uchungu gari lao lilivyofyandwa kama chapati. Alipotazama huku na kule, alimuona Changanya amebung'aa na kuduaa, kasimama kama sanamu. Akamkaribia, akamkimbilia, akamkumbatia, akamuuliza huku machozi yakibubujika, mume wangu, umenusurika vipi kutoka katika ajali hii ya kutisha? Umenusurikaje?
Mope.
Mume, yani Changanya, alimtazama akasema, mke wangu Tangawizi, sijui, lakini ninajua. Lakini ninajua kwamba yote haya ni kama ndoto.
Kama ndoto.
Maneno